Kwa hiyo Hasan al-Basri ndio anataka kufasiri hadithi vizuri kwa mtu mwenye amfikia akataka kupumbazika, eti mimi nitakuwa pamoja na mtume sinampenda. Na watu wa maulidi wanaichezeaga hii hadithi. Hawa watu wa masalafi wanakazia masalafi. Sisi tuna mapenzi ya mtume yako hapa rohoni, mapenzi ya mtume. Tutakuwa pamoja naye peponi. Yeye mwenyewe alisema. Hasan al-Basri anakujibu, fa innaka lan talhaqa al-abrara illa bi'amalika, hautawafikia watu wema isipokuwa vitendo vyako, japokuwa watakushinda wenyewe, lakini una na juhudi. Ushahidi, fa innal yahuda wan nasara wa ahla albid'ati yuhibbuna anbiya'ahum, Wayahudi na manaswara na watu wa bid'a wanapendaga mitume wao, walaisu ma'ahum, hawatakuwa pamoja nao. Na ni kweli Sheikh, watu wa maulidi, na sisi tuko katika miezi ya maulidi, Rabiul Awwal, mwezi wa maulidi, wanadai kama mtume amezaliwa ndani ya huyu mwezi tarehe 12 ambayo ndio tarehe mtume amekufa, sio tarehe amezaliwa. Watafanya maulidi Sheikh, watafanya maulidi bid'a, wanakuambia ni mapenzi ya mtume. Ni kweli wanampenda mtume wa jamaa. Kwenye maulidi ukiona jinsi wanavyohamasika, wanampenda mtume kirohoroho. Ndevu hawana, hawamfuatilii mtume kwenye ndevu. Suruali hawavai fupi, wanaburuta, hawamfuatilii mtume kwenye suna zake. Sala za usiku kwao ni bovu, saumu za suna hawana, adhkar kusoma Qur'ani hawana, suna za mtume hawana. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Sasa katika watu wanakhalifu suna za mtume za vitendo na za aqwali, watu maulidi, lakini wakamwambia tunampenda mtume. Je, utakuwa naye? Hawatakuwa naye Sheikh, hatakuwa naye. Hasan al-Basri anawaambia hamtakuwa naye, sababu kumpenda mtume sio kudai kwa ulimi. Wayahudi wanampenda Musa sana Sheikh, Wakristo wanampenda Isa tena zaidi Sheikh, mpaka wengine wakamuita ni Mungu. Hayo yote ni mapenzi. Hawangemuita ni Mungu kwa kumchukia Sheikh. Wengine wakaita mwana, wakamuita mwana wa Mungu. Mapenzi Sheikh. Watakuwa naye? Watakuwa na Isa? Wayahudi watakuwa na Musa? La, la, la. Watu wa Maulidi watakuwa na Muhammad? La, la. Alayhim salatu wassalam. Hawatakuwa. Fa in kunta fi da'wati al-mahabbati sadiqan fa fi shar'ina burhanu da'wa al-mahabbati wa fi shar'ina anna al-mahabbata ta'atun wa sayrun ala minhaji khayri al-bariyati. Ikiwa katika madai ya kumpenda mtume huko mkweli, katika sheria yetu kuna dalili ya madai ya mapenzi. Katika sheria yetu mapenzi ni kutii na kwenda kwenye mwenendo wa mbora wa viumbe kwenye sheria yetu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake humtii. Unaona aje mtu anakalia mke wako, mfano chukua tu mfano wa mke, kila sana kuimbia mashairi ya mapenzi, I miss you, lakini kaambia mke wangu chakula kiko wapi? Sijipikie na wewe. Kitanda kikutandikwa pachafu. Mke wangu mbona hakutandika I miss you, nakupenda. Japokuwa sikutandiki nakumiss. Japokuwa sikutandika lakini nakumiss. Nyumbani pamechafuka kabisa, vyombo viko vibaya kweli, watoto wamechafuka vibaya. Sasa mke wangu, mbona naona hali iko hivi? I love you.
Au mapenzi yataisha? Wallahi yanaisha sheikh. Ona kale kale kwa ulimi I love you, I miss you. Mapenzi ni vitendo sheikh. Mapenzi sio ulimi. Hasan Basri anasema. Tumeshayarisha kwa kutosha kwa kweli. Imeweka alhamdulillah. Amma dalili ya 592 wa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume anasema man istawa yawmahu fahuwa maghbun, mtu ambaye siku zake mbili zitakuwa sawa sawa, huyo anaonewa wivu. Tumuonee wivu. Siku mbili zake, yani leo ya kwako.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.